Temeke wanazima moto, zima moto, Kinondoni wanawasha moto, na ukiwasha moto Ilala anazima moto, zima moto, Tandale wanawasha moto, wanangu daya moto moto, Manifongo moto, daya moto moto, Jimeka moto tena, daya moto moto, Manifongo moto, daya moto moto, Jimeka moto.
I say.
Enganganga gashtuka tiuruma tumkali mtu nyuma, hata ukikambeta force kukuweka nyuma.
Hey.
Uyaibona ingoma inaga kanjani, ingoma mageni base Tanzania, ingoma ya Bafeto, ingoma ya utini wena, ingoma msebenzo kakulu misen selector, bwisa baria, bwisa ndota,
Ah. Mm. Ah.
Hey.
Ah.
bwisa oho, wape
Ah.
Haina noma.
utamu tamu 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 tamu.
Oza.
Waza, waza, waza.
Hapa sasa. Twende.
Ah. Ah.
Hapa. Twende man fongo.
Aha.
Twende.
Aha.
Ah.
Ah. Ah. Ah. Ah. Ah. Ah. Ah.
Kisengeli.
Ah. Woo!
Temeke oye.
Oye, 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 waza, waza.
Alo.
Ah, Manfongo. Umenikatishia.
Tele. Cheza ujiangalie.
Ah.
Au?
Ah.
Hey, aga aga aga.
Ah.
Ah.
Manfongo, karibu sana. Ah, aisee.
Mbona kama unajionea aibu hivi mzee? Eh?
Karibu, karibu tu uketi, tunaendelea kupiga story.
I don't know, it's Friday, my people.
Hey.
And ladies and gentlemen, of course, unajua kuna kitu kizuri kama kujivunia vitu vya nyumbani.
Yeah.
Especially kwa mziki wa Tanzania. Hizi hip hop, hizi R&B ni mziki kutoka nje. Hakuna mziki mzuri kama mziki ambao unaweza ukauimba kila mmoja akafurahia, especially Mtanzania. Vitu vya Kiswahili ni vitu vizuri, umenyelewa vizuri? Sisi ni Waswahili, sisi sio Wamarekani ama sio Waingereza and all that. Kwa nini mziki huu umekuja ku take over siku za hivi karibuni? You know what? Tunakaribisha, welcome to the show kwenye The Base ITV, the Super Friday, right?
I say, viko vitu vingi sana vya kuzungumza. Leo tutakuwa tuko na exclusive interview ya The Amazing Group. Namzungumzia Abela Music pamoja na Ease of Business.
Yeah, for real?
Wametutengenezea kundi la Amazing Group. Kwa hiyo kwenye maujanja tutakuwa tuko na The Amazing Group tukapiga nao story na ngoma yao mpya ya Dangerous Boy. At the same time, fursa yako kubwa, share na sisi kupitia Facebook, Twitter pamoja na Instagram, The Base ITV.
Okay.
It's okay, Emmy, Emilicious, naomba niseme asante sana kwa Kim Classic kwa kunivalisha umdondoko wa leo pale kati kwenye raba vigauni nini.
Woo, you look good. Very, very beautiful.
Pamepatikana Kim Classic ambao anapatikana Kinondoni Studio Corner kuelekea Mwananyamala, lakini kwa Sinza duka liko Sinza madukani.
Yeah.
So kapendeza na Kim Classic kama Emmy. DVJ 7 kwenye 1 and 2, Alois Zia, Manfongo in the building.
Kabisa.
Yeah.
Manifongo in the house. And you know what, guys, imevalishwa na mtu mzima Mapenzi Classic aka Chidi Mapenzi kwa maeneo ya Kinondoni pale.
Alo.
Kwa hiyo kwa raba zote kali, t-shirt zote kali za kijanja unaweza ukazipata pale kwa mtu mzima Chidi Mapenzi. And you know what? Yani leo tuna exclusive kama jinsi ambavyo Emilicious ameweza kudondosha mule ndani. Cha msingi ambacho unatakiwa kufanya, kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na lile shindano letu. Kwa hiyo tunaendelea kuambia tu mchill, yani chill, you need to chill, relax kabisa mzee, kwa sababu huwezi jua, kwa sababu kama jinsi ambavyo tumefanyia surprise ya shindano ndio jinsi ambavyo tunaweza kufanyia pia surprise ya mshindi. Kwa hiyo chochote kile, comment pale kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram, unaandika The Base ITV, right?
Manfongo, karibu.
DVJ 7112 naye pia ameng'alishwa na mtu mzima Chidi Mapenzi, Mapenzi Classic kwenye t-shirt yote kali nini. Ah, umetisha mafekeche.
Hebu tupe tofauti kati ya kisingeli, kigodoro.
Kuna kisingeli
Unajua wewe na mwenzio Msaga Sumu, mimi nakuwaga siuelewi.
Eh?
Naona kama mko mapacha hivi.
Msagasumu na mimi kweli mapacha, kutokana ukisema mapacha wote kwa sababu tunaimba mziki wa asili wa kutoka sehemu moja mtaani.
Okay.
Oh, okay.
Umeona la kwanza hapo. Afu ulichoniuliza baadhi ya nini na nini tofauti ya
Tofauti kati ya kisingeli na kigodoro.
kuna kisingeli, kuna kigodoro, alafu kuna laza.
Okay.
Ladha. Vitu vitatu hapo sasa.
Ladha, okay.
Vitu vitatu.
Kisingeli, kigodoro afu na
Na ladha.
Alafu kuna laza.
mchiriko nini?
Hapo katika mchiriko hatujazungumzia na kupa fafanuzi alionigea katika mziki wetu wa singeli.
Ah, okay. All right.
Mchiriko tofauti na singeli.
Okay.
Okay.
Kwa hapo nakuja kukupa na kufafanulia kwanza katika laza. Laza ndo staili anaoimba kaka yetu kamkubwa Msaga Sumu.
Okay.
Ukija hapo ukisema kigodoro, yani kigodoro ndo chimbuko la kutengeneza singeli pamoja na laza. Yani kigodoro huwezi ukaimba laza au ukaimba singeli bila kuwa na kigodoro.
Okay.
Yani kigodoro ni mziki ambapo unaandaliwa mziki, afu ndo anakuja msanii wa singeli Manifongo ataimba pale singeli.
Kwa kugongesha na DJ wangu Cisco Kiduku, atakuja Msaga Sumu na atagongesha na DJ wake kutumia msolopa. Kwa hiyo inakopo pale baada ya kigodoro ndo kinazaa singeli, kinazaa laza.
Sisi kwa kiduku.
Kwa hiyo kigodoro ndo ina vitu vyote hivi viwili, singeli na ladha.
Ndo kigodoro hicho.
He, nilikuwa sijui bana.
So I don't know kuhusiana na huu mziki. Huu mziki umeanzia wapi? Ni mziki wa pwani like hivi mkoa wa Pwani, Dar es Salaam, kanda yote hii, kwa sababu huko mikoani hatujai kusikia vitu kama hivi, right? Ukienda labda Shinyanga ama Arusha ama uende Mwanza ama uende Mbeya. Mziki huu nani mwanzilishi wa huu mziki wa Singeli?
Mziki huu asili yake ni mtaani.
Okay.
Na asili yake mtaani kwamba tunaweza tukasema ni mtaani, yani kwamba ni watoto wa Tandale.
Mtaa ya wapi sasa? Mtaa like Pwani au?
Siku zote vitu vizuri vinatokea Tandale.
Mimi mwenyewe nimetokea Tandale.
Kweli.
Ah, sio kwa rangi hiyo. Aya, acha bwana.
Tunaendelea, nitakujibu baadaye ndugu mtangazaji.
Ehe.
Mambo yote yanatokea Tandale. Tukiangalia kama mara kwanza, ujue mambo yote ya viduku viduku sio nini, ndo singeli yote hii.
Okay.
Sababu mara kwanza watu wote, mimi mwenyewe nilikuwa nacheza kiduku, nilikuwa DJ, tulikuwa tunaimba, kwa changamoto yote hii ndo singeli yote ilipoanzia. Kutokana kabla hapo mimi nilikuwa nawakamatia watu wengine
Okay.
Hey.
hadi sasa hivi.
Kumbe ulikuwa DJ kama DJ 7 kwenye 1 and 2.
Au ndo
Nikikaa hapo
Tutakutoa 7 tunamweka msanii.
kwa hiyo ulikuwa una ndo ile style ambayo ya kuloop mziki, eh?
Tunamweka Manfongo.
Ambao mna loop music ndo mnaanza kuimba.
tunalupu mziki pale, afu nakopo natengeneza sample nini. Kuna sample za katika Visual DJ nakopo nazitupia.
Okay.
Ah, hiyo ni hatari sana.
Kwa nini wanasema
Nazipangilia beat grid pale, napanga vile vijumba vile, nafanya inakopo kama ndo sondo sondo nini.
okay, nice one. Kwa nini wanasema mziki huu ni lazima uwe ni mziki wa fujo? Like mna kesha and all that, ni mtaa kwa mtaa, mna vingoma, sijui vigodoro, umenyelewa vizuri. Matukio mengi ambayo ni ya hatari hatari lazima yahusike kwenye huu mziki. Kwa sababu kuna story ambazo zinasemekana kwamba labda ukiwa na mtu kwenye beef mtaani, kama jinsi ambavyo wanasema kitaani, nasema subiri tusubirie kile kigodoro kikitokea mimi ndo nalipizia kisasi, labda unakuta anaenda labda na kisu and all that. Tumeshaona baadhi ya matukio. Nafikiri utakuwa unajua vitu kama hivi hapo. Unafikiri kwa nini nahusisha vitu kama hivyo? Hata pia kwenye swala la mahusiano. Mahusiano mengi yanatoka kwenye vigodoro. Labda mtu anaweza kufanya kitu bila kutumia labda kwenda kwa usalama and all that. Vyote vinatokea huko. Nafikiri kwa nini?
Kigodoro na tunaweza tukasema kisingeli.
Singeli, yeah, Kisingeli.
Kisingeli ni mziki ambao sio wa kukaa chini, ni mziki wa kuchangamka.
Okay.
Alafu kisingeli unapendwa na damu changa kama mimi, wewe pamoja na dada yangu hapa. Wote ni damu changa.
Yeah.
Okay.
Umeona? Kwa ina maana itapopigwa singeli utokaa chini, lazima utakopa mtu wa kuchangamka tu.
Okay.
Kwa hiyo kama mtu anavyosema singeli si mziki wa kuchomoleana mapanga au mtu kachomoa kisu, si ndio akatafutane wakasutane, hakuna kitu kama hicho. Singeli unapokuja katika singeli kwanza, hata kama kuna umekuja umeingia umenikuta Manifongo naimba, lazima mwenyewe utaona, yani hata kama hujacheza utatikisa hata kichwa, kwa kwamba singeli ni mziki wa kucheza, sio mziki wa huzuni. Umeona?
Wakati na kuangalia na kuanza pia kukufuatilia, nilikuwa nakwambia hata hapa nikamwambia, da, Manfongo, unajua mimi nyimbo yako ya Hakunaga Ushemeji ni nyimbo yako ambayo mimi naikubali sana. Na umeona wakati nacheza nilikuwa nacheza sana.
Tunakulaga, malizia.
Hakunaga ushemeji iko kwingine hata nani. Na wakati tunapiga naye story akaniambia, kwani Emi, nataka uniambie ule ujumbe.
Kweli kweli.
Ulikuwa unalenga watu ambao wanafanya hizo tabia au ni ilikuja tu from nowhere ukaamua kutuandikia kitu hakunaga ushemeji wewe unakulaga tu? Ilikuwa idea ilikuwa ni nini hasa mpaka ukaamua kutupa hainaga ushemeji? Ehe, asante. Au ndo tabia yako?
Hamna. Ujue matukio tunaangalia yanavyotutokea mtaani na watu wanawatokea na sisi tunaona. Ujue unapoona kitu ndo kinapotoka kitu hapo hapo.
Okay.
Kwa hiyo nataka kuniambia mtaani kwenu ndo matokeo yenyewe ya hivyo, hakunaga ushemeji mnakulaga.
Yaani mtaani kwetu hapo watoto wa Libya wenyewe wanajiita watoto wa Libya kitengo.
Ehe.
Yaani watoto wa Libya kitengo ni timu Makumeru, wanajiita timu Makumeru. Yaani ukishasikia timu Makumeru ni timu kulaga kulaga tu.
Kwa hiyo useme ukakutana kwenye mtaa Manifongo.
Umeona? Yaani kwamba desturi ya kwetu kule Libya kitengo kule. Wenyewe naweza tukasema kwamba inaga ushemeji tunakulaga. Alafu baadaye tukikutana ile heshima kitaa kiroho safi, umeona?
Okay.
Wote tupige makofi. Yaani kwamba hakuna mtu atamnunia mwenzie yani. Tunajua kwamba inaga ushemeji tunakulaga.
Hamna bwana, usitudanganye.
Ha, kwa hiyo umeiweka. Aha.
Usitudanganye bwana Manifongo.
Aha.
Kweli?
Story kabla tujaelekea kwenda kucheza Kisingeli, story zilizokuwepo ni kwamba hii ngoma ulimjibu
Wewe. Msaga sumu.
Msaga Sumu.
Hamna, sio kweli.
Kwa Sababu ya ile ngoma yake Msagasumu, nikumbushe inaitwaje ile?
Unamtega shemeji?
Shemeji. Unamtega shemeji alafu wewe ukaja ukajibu kwamba amnaga
Ye Msaga yeye muoga, mimi sio muoga kutokana na unajua sisi bwana si timu kumeru kumeru, kwa sababu wadogo zangu wenyewe washanigea nembo ya timu kumeru. Kwa inabidi niwe nakulaga. Umeona bwana, na nikamwambia bwana sisi tunakulaga, lakini sijamjibu Msaga, yeye anamuogopa.
Leo tunapiga story na Manfongo.
Okay.
Kwa hiyo time ya DJ7, alafu tukirudi humu ndani tutaendelea kupiga naye story mob zaidi.
Sawa. I say hainaga ushemeji sisi tunakulaga.
Ah, niimbie kidogo basi hapo. Hainaga.
Hainaga.